Ulinyang'anywa, hiyo nyota iko. Nataka niiweke kwa jiko nipike tena itoe matunda. Si mimi nimenyang'anywa gari yangu nikanyang'anya shamba hapa Kamulu. Nakwambia nitairejeshewa na siku moja katika jina la Yesu Kristo. Juzi nimeombea mzee mmoja akaniambia, "Pastor, umeniombea na ni kama milango yangu imeanza kufunguka. Kuna watu wameniambia nikikaa vizuri wanaweza nipatia 20 million." Nakwambia zitapeanwa huko na ziletwa hapa kwa jina la Yesu. Ile shamba yangu ilienda kwa sababu ya Injili Kamulu hapa. Mimi nafaa kuwa nakaa Nairobi, sifai kuwa nakaa Ukambani huko kwa wachawi wa kwetu.
Amen.
Narejesha kwa mikono yangu, narejesha kwa mikono yangu chochote uliuza kwa sababu ya shida.
Yes.
Mtu aliangusha gari yangu ikaisha na siku moja, nikauza kama sikrebu gari ya 700,000 nikauza kama sikrebu.
Oh, yes.
Na mimi ndio nilikosea, nilipatia mchawi lift na sikuwa najua. Siku ya kwanza nilipopeleka hiyo new gari Ukambani, mzee mmoja wa kwetu aliniita akaniambia, ya bali kwa naambia kainuoka hapo, nikamwambia hey, nimekuja na kitu. Akaanza kucheka, nikauliza unacheka kwa nini? Akaanza kunikejeli, maana wao walikuwa wameandikwa na maserikali wakati kwetu hakukuwa mtu yote ako employed. Sasa mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuleta chuma inatembea na miguu nne. Nataka uwe wa kwanza kujenga ploti kwenu in Jesus name. Okay. Wala hujaolewa wewe ndio utakuwa wa kwanza kuolewa na mzungu kwenu in Jesus name. Huyo mzee akanichekelea, ni kama anashukuru Mungu, ni kama ananichekelea. Akamalizia akasema lakini ni vizuri, unajua sijasoma na mtu hajasoma anaonekanaga hawezi pata. Tutavunja marekodi watu ambao hawajasoma, watu ambao hawajulikani.
Yes.
So usione huyu anaitisha kwa sema hawezi pata. Watu wale wako na nyota za hapa wanaweza pata hata kama hawatarajii kupata kwa jina la Yesu. Mimi nataka nianze kuombea nyinyi kutoka leo. Vile mmekataliwa kupata vitu fulani na ikapitishwa iwezi ikafanyika, mimi nataka niwaombee ifanyike, ndio mjue Eliya ni Mungu wa moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Huyo mzee akaniangalia, sababu nimesoma na watoto wake, walinikanyanganga shule, tulishaikosa chakula wao wakiwa nayo. Alicheka tu kimoyomoyo na akaongea. Aliniambia neno sitawahi sahau. Akasema, unajua ni vizuri, unajua nimetoka Nairobi, nilikwambia nyumbani kwetu wanasemanga naibanga na Biblia Nairobi, niite mwizi kile unataka, my witchcraft must die in Jesus name.
Amen.
Saa hii hakuna mtu anaongea, sema amen.
Amen.
Wameitana mwizi huyo mwizi anawaua ni nani? Mimi nakwambia kuna kitu watu wakikuwekelea majina wakuite malaya, si malaya wanaona, wanataka wakushtue uachane na nyota yako. Kimbiza nyota yako, kimbiza nyota yako. Hata uitwe fukara, hata uitwe masikini, kimbiza nyota yako. Hata uambiwe uko na majini, hakuna majini uko nayo, ni baraka zimeongezeka.
Amen.
Na wakati walikuwa wamekufunga wangesema uko na majini.
Yes.
Kwanza hiyo ndio wakati ulikuwa na majini mingi, maana ulikuwa na mavitu ndani yako. Wakati nimekufungua ukaanza kubarikiwa, huyo sio Kamuti, huyo ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Sijui kama mnajua siku hizi watu wanageuza story. Ule ako na majini anasema hana, na ule hana anaambiwa ndiye ako naye. Ule mtu atakuwekelea maneno saa hii, tukitoka kwa hii ibada itaanguka kwake mara saba kwa jina la Yesu.
Amen.
Ani mwana ucio anzizi umutumia ucio anzizi ona ndo stahili kwithangani. Na wacha nikwambie watu ni wajinga, kwa sababu mimi nilipotoka shule tulitoka vijana wengi. Wakati wetu tunapotoka ndio wakati watu wananunua baiskeli, ilikuwa very precious kwao. Hawa vijana wote baiskeli walikuwa wanaendesha zilikuwa za baba yao. Nataka nikuonyeshe mtu akona nyota anatokanga mbali, sema amina.
Amen.
Lakini the only person kwa kijiji alikuwa na baiskeli yake mwenyewe kununua, maana mama ange avoid, baba sina, nyanya ange avoid, ni mimi nilinunua yangu mwenyewe. Kwa hivyo wakiweka barabarani za baba zao, na mimi naweka ya kwangu mwenyewe, sababu niko na star in Jesus name.
Amen.
Huyu mzee sijui ni wa wapi akili yake. Tukaendelea kimchezo, nikaanza kuhubiri. Siku ya college tukienda university, mimi nikasemekana nimepita, lakini hakuna pesa, sikuenda. Kwa hivyo wao wakaenda. Hiyo tu miaka 4, wacha nisumbuke na Biblia. Siku moja shosho yangu akaniambia, sasa hukwenda college, hii mambo ya Biblia utaweza? Nikamwambia hapa kwa Biblia ndio baraka zangu ziko.
Wacha nitoe watu majini na kiatu moja na nguo moja. Siku moja wakati Kibaki ameingia kwa kiti, aliintroduce mambo ya bodaboda, ndio pikipiki zimeshika, ndio pikipiki ni kitu precious, haina watu wengi. Kikienda hivi round ile Biblia ikanisalia pikipiki. Pigia Yesu makofi mazuri. So ikawa kwa kijiji vijana wakipita na pikipiki za baba yao, Joshua Elia anapita na mfuko wake mwenyewe na mguu wake mwenyewe. Narudia hapa niseme hivi, kuna watu wako na mababa na kuna wengine wako na baba wa mbinguni. Pokea baba wa mbinguni kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sasa huyu mzee aoni historia yangu.
Kweli.
Biblia ikanisalia baisikeli wakati haziko. Biblia ikanisalia pikipiki. Mimi nakwambia Nairobi hii hatutakaa kwa sababu ya uwezo wa Bwana wa mtu yeyote. Tutakaa kwa sababu ya uwezo wa nyota tuliofungua leo.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Hawa watoto mnasomesha, msisomeshe peke yake, ongezeni maombi ya nyota, mtakuja kunishukuru siku moja kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukimaliza kulipa karo ya shule usijipigie makofi, kwa sababu hiyo sio mwisho. Unaweza lipa karo na mtoto akarogwa. Furahia wakati mtoto wako umemweka kwa ibada akafunguliwa, hiyo itashaini cha lazima kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani huyu mzee aliniangalia hivi akasema, wewe naona umekuja na kitu. Nikamwambia na siongeagi sana mimi, wale wanajua. Huwa sijisifu, huwezi jua nikiwa na pesa na sio sina. Huwezi jua. Akaniambia alikuwa mwanajeshi. Akacheka. Hata hakuna mtu mwingine alisikia. Akaniambia ni vizuri mtu akiiba vitu huko Nairobi aibange akileta nyumbani. Mwana sio aneni. Yaani aliniambia nimefanya vizuri. Mtu anavaa akiiba Nairobi alete na nyumbani, na kikacheka na kikaenda. Saa hii tunaongea kwa wheelchair, hawezi tembea.
Amen.
I don't force issue, I say the truth. Sema amen.
Amen.
Kaa chini nikubariki, unipe sadaka tu. Kijiji kwa jina la Yesu. Hawa watoto wa huyu mama single mother hawa miaka 10 wanakaa na Joshua ndio watatawala in Jesus name.
Amen.
When you listen, nimemwona Bwana. Hiyo kama neno aliongea. How can you tell a prophet of God? Naona umefikisha nyumbani mizigo ya wizi. What are you saying, my friend? So ulidhani kwetu hii kitu huwezi ingia. Alimaliza kusema hivyo. After 2 years my brother akanunua yake.
Amen.
Ndio wajue hii si kupenda kwetu, ni nyota iko hapo, iko hivyo. Hata uniue watoto wangu watanunua.
Amen.
I'm telling you the truth.
Amen. Amen.
Nyota inaendanga hivi, hata ukiua baba, watoto wanakuja na times 7 in Jesus name.
Amen. Amen.
Wale mlipitanishwa na kitu fulani, either ni masomo, either ni magari na mashamba, useme miaka imeenda, your generation is coming for you to take over in Jesus name.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Acha nikwambie habari za wachawi, wanafunganga mpaka uzao wa nne, naye Mungu akifungua anafunguanga uzao mpaka wa nne.
Amen.
Kwa hivyo katikati yako na baba yako na shushu yako na ukaa, mimi najua kuna nyota nzuri iko hapo ilijaribu kuharibiwa, na ileta kwako ifanye kazi kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Hata hii risasi unaona ya maombi uko nayo, huenda kuna shushu wa shushu yenu alipenda Mungu na wewe hukujua.
Kweli. Kweli.
Huenda your father, your mother, hata kama alikufanga, alikufa akipenda Mungu.
Kweli.
Mungu akasema si mumemuua juu anaomba, nitainua katoto kamoja kake katawafyeka nyota kwa jina la Yesu.
Oh yes, amen.
Kwa Yesu makae mazuri. Sometimes prophetic utanielewa, utasema naonea watu. Mimi sionei watu, naongea ukweli. Siku hiyo mzee aliongea hivyo, gari yangu ikumaliza miaka 2. Hata miezi ilibingirika hivi ikiwa imebeba watu 15. Mtu mmoja akapiga tu, imeanguka. Mtu mmoja alifurahia sana kwa simu. Next akauliza na imeua. Ndio nishikwe na makesi. Nilipofika pale nikakuta tu hata hakuna mtu aliumia. Nikaambia Mungu, hii ni mabati. Kama watu hawajaumia, I thank God for that Jesus.
Amen.
Jamaa mmoja alipouliza hivyo, alichukua simu akapigia rafiki moja wangu. Kamwambia fulani nilimkanya hii kimbele mbele. Unajua mimi niko mtu wa kimbele. Mimi napenda ile vitu iko, nitafute nilete. Sema amina.
Amen.
Cannot imagine nini kanisa ya mabati na inafuma vyombo za mamilioni. Mimi napenda kutafuta zile vitu ziko. Zile vitu matajiri walificha masikini, napenda kuzifuata mpaka nisipate hivyo. Sema amen.
Amen.
Niko shule na nimeandika primary, nishaandika kwa karatasi Nikikuwa mkubwa nitanunua baiskeli. Sasa hiyo baiskeli ilikuwa very expensive. Nikaandika hapo chini, nikikuwa mkubwa nitanunua redio. Sikujua redio ni hizi maspika. Sema amen. Mimi hata kwa nyumba sinanga redio.
Amen.
Kumbe nilikuwa naoneshwa maono ya spika kubwa za kuhubiri injili.
Amen.
Nyota inatokanga chini. Wale mko na nyota, msiogope chochote.
Amen. Amen.
Mnavuka wapende wasipende in the name of Jesus.
Amen.
Kenya is in trouble because of you right now. Sema amen.
Amen.
Nikajiuliza maswali, how can it happen? Kagari ka kwanza tu kale nimevuka. Mimi nikajua mzee mmoja akachukua simu, halo, nilikwambia fulani ana manyota ya magari asishikanishe na magari, ona vile imefanyika. Sasa hiyo na yeye anaendesha kigari kikubwa. Tulimaliza hata mwaka mmoja na yeye yake akaanguka nayo. Sema amen. Mimi ni kama nilianza kupiganiwa na Mungu zamani. Naomba uwe na hii roho yangu. Upiganiwe na Mungu kutoka zamani, upiganiwe na Mungu kutoka zamani.
Amen.
Mwakumela na zaiwe magomundi unonguzie unene wakudhayuni ndukathe yekumela na zaiwe magomundi unonguzie nikalitwe ni vinya waku nduka. Kuna watu hufai kuchezea hata wakiwa chini, wako na nyota mbaya, watakumaliza nao kwa jina la Yesu. Kuna watu wako na malaika ambao hawachezewi. Watu wa Embakasi wanajua we are untouchable. And I repeat once again, whoever will try to touch you, let them know you are untouchable in Jesus' name. Mimi hata sikuwa naomba sana hiyo wakati. Eh? Aliyefurahia gari yangu imeanguka, yake iliisha. Akanunua ingine, leo ananga. Na kuombea kile walichukua chako kitoke kwa kirudi kwako mara moja kwa jina la Yesu.
Amen.
Mnaweza ona mumekaa hapa, lakini let me tell you, vitu zenu ziko na wanaume, tunawaendea na choma na nguvu za giza.
Amen.
10 minutes tutakuwa tumerudisha baraka hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hii mambo nimekufundisha kujifanyia madhabahu itakuokoa siku moja useme na huyu Eliya alituletea kitu ya maana sana. Pigeni Yesu makofi mazuri. Unajua mimi nilikuwa tu mtu wa maibada, nikiona pasa nakimbiza nampea sadaka. Hata sijaokoka very strong. Hata hiyo kagari niliponunua nilipelekea pasa moja nikamwambia shika hii, ombea. Si kama aliombea vizuri. Sababu ilitoka hapo ikurudi tena Ukambani. Lakini nakumbuka vizuri ule mzee aliniambia hii ni mali ya wizi nimetoa Nairobi na ni vizuri nimefanya kuiba nikaleta nyumbani. Hai mwanzo ambie no sionge awelete mzee. Hai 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 hai. Kuna watu wabaya. Unaambia mtoto wa mtu hivyo na mama yake akisikia. Mungu awasaidie kwa jina la Yesu. Narudia, Mungu awasaidie kwa jina la Yesu. Nikauliza, kwani kuna sura ya magari na sura isiyo ya magari? Hakuna. Kila sura ni ya baraka, kila sura ni ya kuinuliwa, kila sura ni ya kubarikiwa.
Amen.
Mtu asikutishe juu uko na nguo moja, you are going far in Jesus name.
Oh yes, amen.
Mtu asikutishe juu ndoa iliharibika, you are going far in Jesus name. Kwanza ndio kitaumana zaidi.
Amen. Amen. Amen.
Kuna vitu Mungu anakuwekanga break kidogo ndio nyota yako itafutwe vizuri.
Kweli.
Mungu mwenyewe tu anakuwekea kitu fulani break. Mungu tu anainua kisirani kwako ndio mtafute Mungu, muone Mungu.
Kweli.
Unaenda pale Rimakasai, roho ya kisirani kwangu, unashtukiwa umeanza kufungua utajiri. Kesho yake pesa inaingia, unasema ai, na ile kisirani ilikuwa nzuri, ilikuja nikiomba nikafungua pesa zangu.
Amen.
Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
I receive it.
Nilikasirika na nikarudi Nairobi na nikaachana mambo ya magari na nikachukua Biblia na nikaingia kijiji kinaitwa Huruma, nikaanza kupasua.
Amen.
Hapo ndio niliua mchawi wangu wa kwanza nikiwa Huruma pale Mwingi. Nilipata safari nikaenda mpaka Mwingi kuombea mtu. Kufika kule nikaambiwa, pasa hii boma, mzee wa hii boma alitoroka 10 years. Mama mmoja ndiye alinitumia pesa akiwa Mombasa, anaitwa Siombua, akanitumia pesa niende nikaombee mama yao baba yao arudi kwa boma. Nilipofika nikauliza ni miaka ngapi huyu mzee hajarudi? Nikaambiwa 10 good years. Nikawaambia munaona pale ni kwa nani? Wakasema ni kwa brother yake. Hao watu wanawarogaga. Na nikaondoka. Guess what happened? Tuesday huyo mzee alijileta nyumbani kutoka Mombasa.
Oh yes, amen.
Kutoka hapo tena.
Amen.
Kutoka hapo tena Wednesday aliyekuwa anawaroga nilikuwa nimesema asirudishe hizo vitu hapo, akaleta. Alipoleta alikutwa amejinyonga kwa nyumba.
Amen.
2 days of operation.
Amen.
Naongea kama nabii.
Yes.
Operation choma nguvu za giza iko Maombi kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukiona nimekanyaga kwa boma, mimi ni mubaya sana.
Amen.
Alafu niharibu uanze kunipea sadaka, niko mubaya zaidi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alafu uharibu ianze kuwa kubwa, ninaharibika zaidi. Ninaharibika kwa jina la Yesu. Ninaharibika kwa jina la Yesu. Ninaharibika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Muthomo na ile Cosmas yezirite baya wa pastor wako ndio ule mlikuwa mnahubiri. Akasema mwana usipata na ngeti mwendete. Ni kweli mimi ni mubaya. Mimi ni mubaya zaidi. Sema amen.
Amen.
Kusikia wakisema niko mubaya ni roho ninayotumia na kupigana usiku mpaka unainua mikono.
Oh yes, amen.
Uwezo ukaniongea mimi, uwezo ukanisema na kukujia kwa ndoto.
Amen.
Everybody you are here, I make you powerful in Jesus' name. If an enemy will come for you, he will be beaten at night.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa mundu kwita mwana ucio, shauri yako ni kugongwa na madhabahu.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Nasikia kwenyu Jeni kuna mtu amekuwa wazimu sasa. Nilienda kwao nikakuta tajiri mmoja wamepakana na yeye hivi. Mimi siogopangi kusema. They can come for me. Amejenga kinyumba kikubwa. Hawa nao kao kanakaa hivi. Ndio yule amenipea fedha niende. Kawaambia twende tu, haina shida. Nikakanyanga. Nilienda na pikipiki. Hapo Mua. Si kunaitwa mimi ukabeta wale. Meu meu nikaingia kule. Kufika kule mama yake akasema ashainiona. Sema amen.
Amen.
Mimi nilianza kazi zamani. Sema amen.
Amen.
Hii Tala nimeoa wachawi zamani hata kama sina kanisa. Kwa hivyo hii roho iko ndani yangu.
Amen. Amen.
Ukinikuta hapa nitumie vizuri, naweza kukufanyia kazi kwa jina la Yesu.
Oh yes, amen. Amen.
Wananoma vitu mese kiki dhia chibali tethea miyacho. Wanajua. Mekaku wananibembeleza hivi. Juzi walikuwa wanabembeleza niingie kwa chama ya nyumbani. Siingii hiyo, sema amina.
Amen.
Mzee mmoja akaandika hapo, wale hawaingii tutawatoa kwa WhatsApp. Nikasema si utoe. Sema amen.
Amen.
Siingii. Piga Yesu makofi mazuri. I am a commander and I understand a lot of things. Mimi sijakwambia usiingie kwenyu, lakini mimi ni wa roho. Sema amen.
Amen.
Najuanga nikiwekewa mitego na epa zamani. Sema amen. Mimi unaweza niletea pesa nikairudisha ikiwa mtego.
Amen.
Mama ule wa Jenga nimempatia 34,000 zake. Nikamwambia hii ni mtego, beba. Niulize vile nimeona Mungu toka hiyo siku. Shida yako ni wewe ukitiwa chips, leta. Kibe kila kibunu wapi? Jifanye umeshiba, nyota isiende kwa jina la Yesu.
Amen.
Wathi ni yo kwino Kiswahili. Sitauza urithi wangu. Sijui kwa ndengu. Wathi vingi bie. Mpaka wimbo inawekwa ndengu ndani. Kumbe sawa aliuza urithi wake na uji ya ndengu. Atakaye kuibia nyota, atakaye kudanganya ibe nyota yako.
Yes.
Awe ni mwanaume ama mwanamke.
Ndio.
Nimemuondoa kwa njia yako mapema tukiondoka sasa.
Amen. Amen.
Tuko karibu kuondoka kwa hii mlango.
Amen.
Mtajua hii mlango imetengenezwa na Joshua Eliya na nguvu za Mungu ziko hapa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Inua mikono sema kimeeleweka in Jesus name.
Amen. Kimeeleweka in Jesus name.
Inua mikono sema nimemaliza ibada ya choma nguvu za giza.
Nimemaliza ibada ya choma nguvu za giza.
Na imekuwa na nguvu nyingi kwa jina la Yesu.
Na imekuwa na nguvu nyingi kwa jina la Yesu.
Rudisha mkono wako. Nikafika kwa Jeni nikaona wanaonewa. Yaani mtu tajiri ako na shamba yake, ameroga shamba ya wengine, haiwezi toa hata mahindi moja hivi. Onayovaa tono siana sie muthele sio mbembe yobebe hakuna. Nimesikia hiyo shamba sasa inafunwa kama kitu kingine.
Amen.
Nilichimbia mafuta chini.
Amen.
Nikaona wamesimama kule wameangalia. Nikaambia Grajeni wacha waangalie. Hii ni mtego na wawekea. Soma Jeremia chapter 50 verse 24.
Oh yes, amen.
Inasema, ninamaliza na hiyo. Inasema niliwategea mtego nanyi mkanaswa, maana mlishindana na Mungu. Kana baba bosaka tana baba sai. Wanaoshindana na wewe naweka kitu mtego.
Amen. Amen.
Si mimi nikaingia kwa shamba. Wakanipeleka mpakani, jamaa ameruka na madharau. Sijui aliongea, si ndio? Alikuwa anasema hawezekani. What does he say? He say what? Ni madharau. Alisema nini?
Alisema kenye mnafanya hata haina nguvu.
Akachukua hiyo building yake akaijenga mpaka imevuka kwenyu.
Yeah.
Na ni kubwa, nyumba kubwa, room kama ni mingi hizo room.
Ni nyingi.
He's a very good man with a lot of money. Hawa wako na pesa ndio nataka niangushe, ndio mkuje kusema niko na Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hawa Wanadhulumu maskini ndio nataka. Alisema chenye tumefanya hakina.
Hakina nguvu. Sasa akasema huyo Mungu tunamwambia ameambiwa na wengi na hajawahi muona.
Don't go away. Eh, rudia tena.
Alisema huyo Mungu tunamueleza ameambiwa na wengi na hajawahi muona.
Narudia hapa, unaweza kuwa utaona huyo Mungu, lakini uliona mtu ako na huyo Mungu anaitwa Joshua kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama wewe umeniona, ujue nimekubebea huyo Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikizeni niwaambie, Mungu weka nguvu zake ndani ya watumishi wake. Approve alikuanga. Semeni amen.
Amen.
Hebu sikia hiyo story vile kulienda. Can you come to keyboard? I'm finishing now. Take your action and do the work of the Lord. Ati Jeni, huyu mtu alisema mimi sina nguvu
Alisema hivyo.
kwa sababu nimekuja na pikipiki labda. I don't go with vehicles. Nilikuwa natembea hapa na mguu jana. Mtu mmoja akanikwamilia hivi, akanishika akanikwamilia. Na nimeweka maski kwa sababu ya baridi, mimi wasumbuliwa na baridi. Na nimevaa tu jacket hivi ya pikipiki. Akanikwamilia, nikamuuliza wewe ni nini? Akasema ninakujua wewe ni mchungaji pale Mji Mweusi, na mimi nimeamua nitakuja kukutembelea, ninakujua, nimesikia kitu imeniambia nirudie Mungu. Nikauliza mtu nani wa akasema nasikia. Yaani mtu anakusalimia kwa barabara, anakuambia amekuona, akatamani kuokoka. Aki ile wimbo tunaimbanga inasema wakikutazama wamuone Mungu, imeanza kufanya kazi kwa jina la Yesu. Tutakuwa tunatokea hivi kwa kijiji, watu wanatetemeka, wanaanguka. Tutakuwa tunatokea mahali tunafanya kazi, watu wanaanza kusema niombee niokoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Jamaa karibu apige magoti hapo. Sema amina.
Amen.
Siku nyingine nimetoka hapa saa 9, kijana mmoja akatoka hapa kwa pool table akanikimbiza, akaniambia sikuachilii kanisani, naogopanga kuingia, lakini juu nimekuona, simama nikuombee. Nikajua ile huduma ya Yesu alikuwa anatembea katikati ya watu, watu wanashika maguo yake wanapona. Iko ndani ya Joshua, iko ndani ya Joshua. Hapa si mahali pa mchezo.
Amen.
Watu wananirukia kila mahali.
Amen.
Halafu mchawi aongee, takumaliza kwa jina la Yesu Kristo. Na hiyo ndio roho nimewapatia. Mkitembea muwakilishe mbingu, ukitembea muwakilishe Eliya, ukitembea muoneshe Joshua ni nani kwa area mnakaa.